Shame on you. How did you manage to open your legs at 50? You muting me. Wacha kuni mute. How did you manage to open your legs at 50? Uko na mtoto anasema A B C D.
Nyako, Nyako, juzi ulikuwa unanyonga na mwanamke wa 62 years wa Australia.
Guogni.
Juzi tu. Wewe unaweza ongea juu ya watu
I can date even a 70 year old woman and you will take me
Juzi tu ulikuwa unanyonga na mwanamke wa 62 years wa Australia.
Out. I can mimi naweza date hata mtu wa 80.
Ah, mama mzee, mzungu mzee.
Bora kuma ni yangu.
Wewe unaweza ongea juu ya kufungua mguu kweli?
Motherfucker. Yes, yourself.
Wewe unaweza, wewe mwenye unapanulia mpaka bibi za bwana za watu.
Eh.
Unapanua mguu hata kwa bidadi wewe.
Si niko na nyege.
Ah, wewe hata ujiheshimu. Wewe unaweza ongea juu ya kupanua mguu wewe?
Niko na nyege, nyege Pro Max. Eh.
Wewe unaweza ongea juu ya kupanua mguu.
Utadu? Utadu?
Unatusikia?
Hello.
Wajackoyah?
Wewe nawasikia clear.
Clear. Haya. Good. Sasa first of all tunataka tusikie kenye unasema about what watu wa TikTok wamekufanyia. Sasa chukua mic waongeleshe kwanza.
Okay. To the TikTok fraternity, I must say I'm very grateful because you came through when it was really, I was really in need. Nawashukuru tu tena sana. Hakuna mtu wote wetu alikuja through except you guys. Sikujua ati TikTok is such helpful. To those people who came through, my God, Mungu tu ndiye atawabariki. Mi siwezi sema kitu juu mmenitoa kwa chawa. Wacha venye nilipatikana kwa chawa zile enzi, sasa hivi nyinyi mmenitoa kwa chawa. It was such a very funny incident and I must say it was uncalled for. Juu nilikuwa na shida na my baby mama and I think you hosted her here maybe when was it, yesterday or today? But aliji-explain kwenyu, lakini kidogo pia mi I have got my other side of the story. But above all, vote of thanks goes to the TikTok fraternity, especially Team Lady J. Lady J, I was just trying, but you came through. Please, ebu, na I salute you guys. I salute you and I love you. So ile kitu iko ni tulikosana na mama. Niko na mama mlevi, mama wangu nikalewa sana. Juu hata saa hii unaona hii simu ame delete my TikTok account having trusted her with all my details, mpaka kwa M-Pesa yangu saa hii hadi hata siwezi tumia. Juu alikuwa na hiyo M-Pesa app, na hiyo M-Pesa app once ukiwa nayo na unajua details za mtu, you can do anything with this M-Pesa or a M-Pesa account. So ile kitu limefanyika ni ali interfere na kila kitu, even my email address. I think I'll simply have to start afresh. But above all ni Mungu tu amefanya tukafikishana hapa na nyinyi. And I think because pia mimi nina heshima zangu kidogo na mmekuwa mkinipenda, wengine wananichukia, lakini mapenzi yenyu it has really overwhelmed me. I don't know how to express my gratitude towards you guys, but God, Mungu tu atawa nini, Mungu atawasaidia, Mungu atawarudishia mkono. Mi naomba juu nilishikwa on Sunday usiku, kushikwa Sunday usiku nikapelekwa station nyingine inaitwa Obama Police Station. Ilikuwa hivi kabla nishikwe ama kabla incident, tulikuwa na pesa zingine hapa hivi kwa inaitwa nini, PayPal ya TikTok. Sasa hii PayPal ya TikTok, madam, since nilimuntrust na all my details, itakuwa hiyo pesa aende nayo kidogo achukue hadi, just a minute, let me put on the
Kuchanga pesa.
Gwogeni.
Na kumake content na familia za watu guo.
Take care of your family shit. Mama mkubwa uko hapa, your family is all over the place asking for help.
Mama mkubwa, look at your face. Mama mkubwa, look at your face.
Wasaidie. Ala, my face is my face, Nyako.
Look at your face, mama mkubwa.
I am actually older than you and I look younger than you.
Kati yangu na mimi nani mama mkubwa?
Sura yako bila filter unakaa mama mzee wa 60 years.
Unakaa kama gorilla on the camera. Fuck yourself.
Sura yako bila filter unakaa mama mzee wa 60 years.
And by the way, enda uni unblock nikuja hapa na main account nikucharaze vizuri.
Nimeku unblock, you are not even blocked.
Ni unblock guogni.
Unajifanya uko blocked. Hauko blocked. Enda uangalie.
Takataka.
Enda uangalie. Enda uangalie, hauko blocked. Wewe, you are 2 years younger than me, but you look at like a woman in a 60.
I'm 2 years younger than you. We ni mamangu.
Yes, unajifanyanga hapa you are 30 something, you are 47 years old, Nyako.
We ndio ulinizaa. I'm 2 years younger than you. Go and fuck yourself.
Mama mkongwe.
Mkongwe. So, do I want to date you?
47 years old. When you look at your face, you look 60.
Do I want to date you?
Guys, have you seen Nyako's skin?
Nilikukatia. Nilikukatia. You have a problem with my age.
Anakaa 60 years.
Nilikukatia.
Bila filter. Mwanamke anakaanga 60 years.
Leave my family out of your mouth.
I am not leaving your family.
Leave my family out of your mouth.
Help Wajackoyah. Help Wajackoyah first.
We will not.
Unasaidia Wajackoyah ama tutakuaibisha hapa.
We will not. We will not. Wewe tafuta lion, wachana na familia yangu guogni.
Unaanguka tu hivi unaanza tena na masimu. Ah? Sa familia yako wenye wewe mwenyewe unacharaza day and night.
Jana ulitafuta lion na familia yangu. Leo hakuna lion.
Ah, tulipata lion, Nyako.
Tap tap the screen, guo.
We got the lion.
Takataka.
Okay? Jamani. You are going to help Wajackoyah or you get out of here. Kwa nini unakuja kwa live yangu? If you don't care.
No. I'm requesting you to stop calling all my family members on your fucking live.
It means you are embarrassed that other people are taking care of your shit.
Sawa sawa. Stop making my family your content.
You are embarrassed that other people are actually here taking care of your shit.
Hiyo tu. No, Lady J, stop taking advantage.
Moderators, do not up anyone on my guest.
Tusielewani na masiblings wangu.
Moderators, msipandishe mtu yoyote.
You are going overboard.
Moderators, msipandishe mtu yoyote guest yangu.
Stop taking advantage. Juu ninapigana na my siblings. Stop it. It's not funny.
Come, lipia brother yako.
It's not funny.
Lipia brother yako atoke.
Stop it.
Lipia brother yako atoke.
Stop it. Stop it.
Pay for your brother to get out, Nyako.
Stop it. Guys, watu wanasema up Choku, niko na court order. Sawa?
Oh, hauna court order. That is a lie.
Niko na court.
You don't. Choku said you don't have a court order.
Lady J, if you can read German, I can bring those letters on board.
No, Choku said it is a lie.
If you can read German, I will bring those letters on board and post them. I'm not supposed to be in contact with that guy.
No, but you are the only one following the court order, not Choku.
Thank you.
Umemwogopa Choku, Nyako.
Aya, nimemwogopa. Hiyo wo unatafuta upati.
Umemwogopa. Since when did a court order stop you from doing what you like?
Hiyo wo unatafuta haupati nyoo.
Since when? Hapana, mimi nimesema mtu asiyapandishwe. Okay?
Hiyo wo unatafuta haupati.
I am not looking for any war. What I'm telling you, your brother is currently
Yes. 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 It seems you enjoy when I fight with people and end up in court corridors.
in prison. Your brother needs 15K atoke.
I'm not doing that.
Able to focus. Let us focus. Your brother needs 15K atoke.
I'm not doing that shit. Yeah.
Saidia Wajackoyah atoke. Jana ulianza kunicharaza kwa platform yako ya kwamba nasaidia bibi ya Wajackoyah.
Can you stop calling my family on your live, please?
Now you are here, you are again worried that I'm going to help Wajackoyah.
Na wewe Candy, kama uko kwa hii live, Candy, stop picking telephone calls za Lady J.
Inakuumiza nini? If you don't care about Wajackoyah, inakuumiza nini?
Candy, if you are here.
You care about your family, Nyako. You care.
Candy, stop picking.
That's why you're here.
This lady is up to no good.
You care about Wajackoyah.
This woman is up to no good.
That's why you're here.
This woman want to make money with you guys.
Kama hata hukulala jana ukifikiria brother yako ako jela.
Candy, kama uko kwa hii live, stop picking calls from this woman.
Haukulala jana ukifikiria brother yako ako jela.
Georgina, Georgie, if you are on this live, stop picking calls from this motherfucking bullshit woman.
You care. You care. You care. Let her know. Leta pesa. Leta pesa tulipe.
Huyu mwanamke ananuka.
Leta pesa.
Anatap tap the screen ndiye akule.
Ujui venye nanuka, Nyako.
Churchill, don't pick calls from this motherfucking weird witch woman.
Watu wamekutana na wewe wamesema unanuka. Mimi hakuna mtu amewahi kutana na mimi akaambia watu wa TikTok nanuka.
My family, I'm talking to you. Chukueni simu ya huyu mama at your own risk.
For you it has happened many times.
Pick those telephone calls. Amjui mnaanikwa.
Nyako, you care about Wajackoyah.
Huyu mama ako na njaa, will make money with anything.
That's why you are here. You are here because you care about Wajackoyah.
Imagine a retired teacher from Britain.
Leta pesa.
Eh?
Leta pesa, Nyako.
Anaomba lion ndiye apeleke mtoto kindergarten.
Leta pesa. Unapiga kelele.
Wololo ya a 50-year-old woman looking for money to take her kindergarten child to pay the school fees.
Leta pesa. Leta you look like you're 60. You look 60. Where you look 60? Where you look 60?
What a mess. You are messed up, darling.
Huh?
Go and look for a job. Enda uze hata nyanya.
Wacha niache aongee, guys. Huyu hata siwezi msaidia.
Ulipie mtoto kindergarten.
Okay.
50-year-old woman with a kindergarten child. Shame on you. How did you manage to open your legs at 50? You Muting me. Wacha kuni mute. How did you manage to open your legs at 50? Uko na mtoto anasema A B C D.
Nyako, juzi ulikuwa Nyako, juzi ulikuwa unanyonga na mwanamke wa 62 years wa Australia.
Stupid. Stop muting me. Guogni.
Juzi tu. Wewe unaweza ongea juu ya watu kufungua.
I can date even a 70-year-old woman and you will take me
Juzi tu ulikuwa unanyonga na mwanamke wa 62 years wa Australia.
out. I can mimi naweza date hata mtu wa 80.
Ah, mama mzee, mzungu mzee.
Bora kuma ni yangu.
Wewe unaweza ongea juu ya kufungua mguu kweli?
Motherfucker. F yourself.
Wewe unaweza, wewe mwenye unapanulia mpaka bibi za bwana za watu.
Eh.
Unapanua mguu hata kwa bidadi wewe.
Si niko na nyege.
Ah, wewe hata ujiheshimu. Wewe unaweza ongea juu ya kupanua mguu wewe?
Niko na nyege, nyege Pro Max. Eh.
Wewe unaweza ongea juu ya kupanua mguu?
Utadu? Utadu?
Unapanulia anyone and anything.
Nyege ni ya kwangu, utadu?
Ulipanua mpaka bwana ya wanawake saba.
Angalia sura yake, sura kama gorila. Kama sura ndio inakaa hivi, kuma yako inakaa vipi?
Wewe ndio unakaa gorilla guok. Wewe ndio unakaa gorilla guok. You always want people to think that no, I have to mute you.
Hey, Lady J, stop muting me. Kama sura yako
Don't abuse me. Ukiniambia mimi ni gorilla.
we, wacha kunimute.
Wewe ndio sura yako bila filter unakaa personal.
Wacha kunimute.
Unakaa venye unataka.
Motherfucker, stop muting me.
Bring your sura without filter. Leta. Leta sura yako bila filter.
We una filter? Hapo mali umekaa una filter?
Leta sura yako bila filter, Nyako, tukutambue.
Or I just look better in filter. We una filter? Mbona filter yangu inakuuma?
Hapana, Nyako, naweza toa filter sasa hivi.
Or I just look better in filter.
Wacha nitoe filter sasa hivi. Leta sura yako bila filter.
Ati leta sura bila filter.
Wacha nitoe filter. Wow.
Mpaka filter inamuuma, filter ya mtu.
Huyu mama anakaa mzee, mama mzee.
Wololo wololo wololo, you look like a gorilla.
Ukimwangalia anakaa 60 years.
Sasa kuma yako inakaa vipi?
Ati wewe una filter.
Kama sura yako ndio inakaa kama nyungu ya mganga hivi, takataka.
Ha? Ngoja, wewe kuja bila filter.
Look at her mouth.
Kuja.
Piece of shit.
That is my life bila filter. My skin is still perfect.
Motherfucker.
Nyako, look at my skin.
Eh, na uko Kenya na hata mboro huwezi pata.
Look at my skin, Nyako.
Instead of going to look for men to F you, uko kwa TikTok unatafuta familia za watu guok.
Look at my skin. Perfect melanin. Angalia. Kwenda huko. Kuja bila filter tukutambue.
Piece of shit.
Guogni.
Takataka.
Kuja bila filter tukutambue umbwa.
Ati kuja bila filter. Mtu amevaa filter ananiambia kuja bila filter.
Uwezi ingia TikTok bila filter. Uwezi ingia TikTok bila filter.
Kwani kuna filter yako imepotea?
You can't.
You are even jealous about my filter.
Because you look 67.
Oh my goodness.
You look like an old granny bila filter.
Ah, okay.
Your skin looks rough.
So, so,
Yeah, you look terrible without filter.
so, so,
Maybe I'm a dark-skinned woman, very smooth. My skin, perfect skin.
so, so, so,
Usikuja hapa uniambie na look like gorilla.
if I look like an old grandmother, so,
You are the one who looks like a gorilla. Whoa.
why are you bothered?
You look like an actual gorilla.
Why are you bothered? British retiree that owns pieces of land and is still a beggar online, begging from morning to evening, piece of shit.
Na miguu fupi fupi kama mguu za kondoo. Kwenda huko. Ala. Anakuja hapa, oh, unapanua mguu aje? Unapanua mguu aje at 50?
British retiree, British teacher with 1,000 certificates in her nyash guogni.
Wewe unapanulia everyone and anyone. Una hata respect. Ujiheshimu. You don't respect yourself.
Ati British teacher retiree, motherfucker.
Hata saa hizi tukipata mwanamke mwingine akutongoze, utampanulia mguu.
Go and F yourself.
Hiyo kuma yako inapanuliwa to everyone and anyone. Unadhani hatujui?
So, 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 50-year-old grandmother with a kindergarten child.
Huh? So how dare you tell people ya kwamba ati wanapanua? And you mention my kid again, Gwogni. If you mention my child again, Nyako, nitaleta watoto wako, nitawacharaza one by one.
Ati ulikuwa
If you mention my kid again, nitaleta watoto wako, nitawacharaza one by one.
unadinywa at my age, unaingiziwa mpaka mtoto.
I swear to God.
Shame on you.
You mention my kid again, I will bring your kids here.
Nani anakuwa pregnant at 47? Guo.
Nitaleta watoto wako hapa, nitawacharaza one by one. One by one.
50-year-old grandmother dealing with a kindergarten child. Look at her face.
Guys, guys, this woman keeps mentioning my kid all the time.
Look at her face. Eh?
Ana mention mtoto wangu.
When the man was coming inside you at 47, ulikuwa unajisikiaje?
Haya, wacha aende guys. Trash, trash. Takataka, kwenda huko guok. Lady J the OG. Why does she mention my kid all the time? Why? Yes, I had a child at 41. I had my kid at 41. My daughter, she's an actual human being. Why do you see the need kumtumia every time kunicharaza? Why? Unanicharaza na mtoto wangu for what? Unanicharaza na mtoto wangu for what? Nikileta watoto wako hapa nianze kukucharaza nayo, utasikia vizuri? Nilete tu watoto wako one by one, ninawa analyze nikiwa nimewaweka hivi kwa screen, utafurahia. Leave people's kids alone, Nyako. Acha watoto wa wenyewe.
Lady Jacqueline, pandisha yako hapo. Kuna hii box moja mpandishe, nimeona anasema hapo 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 with stories.
Geoffrey, up for what? Mtu anakuja kutusi mtoto wangu. Ni hapa kuja tusi mtoto wangu huyu.
Vumilia, vumilia kidogo.
Hajawahi yeye huyu Nyako, alafu anaongea juu ya watu kuzaa ati wakiwa wakubwa. Huyu Nyako si yeye ndio mwenye ali abort watoto sijui saba.
No, Lady Jacqueline, unajua vile.
This is the same una mwenye alikuwa na abortion saba. Kwa nini wengine sisi tukiamua kuzaa, kwa nini hatusi watoto wetu? Nyako, nikianza kutusi watoto wako, nikianza kutusi watoto wako Nyako, hautapenda.
Do it. I'm muting. Do it.
No,
Nani
I'm muting.
msitusiane
Do
amemleta juu?
na watoto.
it. Do it.
Sasa hapa niwe
Do it. I am muting.
You want, unataka niwe as okay, mute, mute basi nianze.
Do it. Do it.
Mute.
No, Lady Jacqueline itaenda vibaya.
Ah, ah, wacheni kumtoa. Wacheni tu akae hapa. Don't moderators, acheni guests.
Moderator, wacha ujinga.
Don't touch the guests. Moderators nawapenda.
Moderator, stop it.
Don't touch the guests.
But Lady Jacqueline, musiende kwa watoto chara sana mpaka mtu ainuke.
Wacha tu akae hapa sasa nianze kumcharaza na watoto wake. No, amecharaza mtoto wangu, naenda kumcharaza watoto wake.
Najua amegusa, but don't do that.
Apande juu, kwani apande juu.
Moderator. Ai,
Panda juu nikucharazie watoto, kwani ni kesho. Panda juu saizi.
ni moderator kia, moderator ni kama ametumwa.
Panda juu. Moderators amge mdrop. Alisema ana mute. Ange mdrop.
Ni moderator anajifanya nasuguta. Ni kama
It's one thing you should not do. Don't whatever. Aya, guys, so this woman here, guys, issue yenye iko, anajifanya she does not care about Wajackoyah being in prison. The reason Nyako amecamp hapa kwa platform yetu ni kwa sababu inamuuma. Inamuuma ya kwamba instead of her being concerned doing the right thing for her brother, ni sisi strangers ndio tuko hapo hapo tunashughulikia brother yake. Hiyo ndio kitu inamuuma. Anajifanya kwamba hajali, anataka Wajackoyah akae hapo ndani ng'o. I'm very sure huyu Nyako hata jana hakulala. Hakulala. Ni kujifanya tu gangari. Kujifanya gangari, hakulala. Okay? Hakulala.
Mimi wacha nikwambie Lady Jacqueline, mimi tangu nitume maua nikaambiwa maua ni ya kifo. Wala hata nione watu wakikufa hii TikTok, sitawahi tena kwa
Nani alikuambia maua ni ya kifo, Geoffrey?
Siaka kama Kenya umedrop mimi sikaifa nikati. So mimi sasa nasema maua ni ya kifo.
Ako kama mama alikuambia maua ni ya kifo.
Aliniambia hivyo wallahi, sitawahi mtumia gift.
Geoffrey,
Nisikule
mimi nimemtumia gift ngapi? Hajawahi nitumia hata. The only thing aliwahi nitumia ni money gun. Huyu mama nimemgift.
mimi acha alinitumia kwenda kunitumia tu.
Huyu. Na regret pesa yangu nilispend kwa huyu mama na mdomo kubwa huyu.
Mimi aka mama, wacha kaka Europe kakipiga nduru, mimi siwezi.
Ndio huyu ako guest guys. Moderators ako guest. Mtu ampandishe lakini asikuje hapa kunitusi.
Hebu niweke moderator nipande.
Na ukitusi mtoto, in fact unakuja na charaza mtoto wako. Mu up. Moderators, mu up. Akuja hapa, ako hapo kwa guest. Hala?
Usicharaze watoto LJ. Chana.
Nitamkanyagia watoto, amenikanyagia mtoto. Si amenikanyagia mtoto. Ye ni nani?
Okay. Can you mute so that I can talk? Alafu nishuke. Niko job. Naanza kudrive in the next 20 minutes. Tafadhali. Niko job.
No, but inafaa unaongea na respond ndio unashuka.
I'm new at my workplace and I don't want to be thrown out. So, listen to me.
Unaongea na respond ndio unashuka. Ongea.
Can you please mute I talk? Tafadhali.
Yeah, talk.
Sijakuja hapa kutukanana. Guys, can you mute so that I can talk?
Umenitukana already, umetukana mtoto wangu.
Niko na 20 minutes.
Umetukana mtoto wangu. Unasemaje hujakuja hapa kutukanana?
Oh my goodness. Can you mute?
Ongea.
Guys, I'm here because Lady J is looking for all my family members kwa simu na anawaleta hapa kwa TikTok. And you know, these are people who are not on TikTok. Wanaongea na yeye, hawajui wako kwa hewa. Like yesterday, alipigia bibi ya Wajackoyah simu. The woman didn't even know amewekwa kwa live. You are endangering people. You know? These are people who have their private lives.
Okay.
You are messing their lives even more. So, kwa nini nimekuja hapa juu?
Okay.
Nimekuja kukuambia Wajackoyah is a repeated offender. Mimi mwenyewe nishafunga Wajackoyah for one good year industrial area.
Karibu auwe bradhangu ule mwingine. So there is no need kukuja hapa kushout kumtoa mali yuko. We are tired of that guy's behavior. This is not the first, second, third, fourth, fifth, sixth. File ya Wajackoyah imejaa na assault. So can you just leave my family alone to deal with this shit?
Aya, Nyako, Nyako, I have to respond.
You have seen that no one is willing.
I have
No, moment, I'm talking. I'm here to request you.
No, maliza na ni respond. Maliza ni respond.
I am here to request you. Can you leave my family alone? There is a reason why nobody is ready kumbail out.
Aya.
Si ati hatuna do, tuko na do. Can you just leave my family alone? That is why I was here. I'm not here kutukanana na wewe.
Niko busy. Chukua hii, niko busy.
Sawa?
Sasa tuko
So wewe kama umeamua unataka kutoa Wajackoyah, mtoe.
I'm busy. Mpaka nimalize.
Wacha kupigia familia yangu simu. We have already dealt with enough of assaults za Wajackoyah, guys.
Grey bag, grey bag, grey bag.
If Lady J wants to do it, let her do it. But leave my family out of it. Please.
Okay, so are you going to listen?
There's a reason why Wajackoyah looked for you. Because the family cannot deal with that shit anymore.
Yeah.
Tafadhali.
All right. So can you now allow me to respond? Okay. Now, Nyako, like the irony here ni ya kwamba ukianza kuongea nikiongea you will be dropped. I'm sorry.
No, no, mimi nishakwambia vile nimesema, wacha hata nishuke.
No, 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 no. Nisikiza. Wacha niseme, I have only two things to say.
I don't need to hear anything from you.
Two things.
What I'm telling you is Wajackoyah is a
Two things. Oh my God, huyu aliele. Guys, a drop ama mumute.
Koya is a repeated offender and should be left alone.
No, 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 no. That is your opinion.
Thank you.
Toka, toka, enda kabisa. Listen, Nyako, you are so, yani una haya, yani wewe ni mtu mwenye hata ufikiri vitu tunasema. Wewe mwenyewe Janet, Janet here.
Acheki Lady Jacqueline kabla Lady Jacqueline kabla utaanza kuongea, wacha nikuambie pali unaweza gusa mtu mpaka mwenyewe achilete kwa hii platform.
Janet here. Janet here.
Sasa unaona hiyo ni chance, hiyo ni chance yako umepata, hiyo ni chance yako umepata, lazima utumike Wajackoyah ndio ndio nani akuone.
Anza na hizi. Here, here. I'm a bit busy. Yeah. Geoffrey, Geoffrey, Geoffrey sikiza. Wajackoyah nipigia simu. In fact, wacha nipigie nani ofisa mwenye Wajackoyah ninitumia simu yake saa 1 asubuhi leo. Jana ni mimi pia alinitafuta. Wajackoyah tunamtoa kwa jela. Listen, Nyako, let me tell you something.
Of course tutachanga.
You came here trying to manipulate the comment section into believing you are a nice person. Nyako, you are a nasty piece of takataka. Okay? You are...
Alafu wacha nikuulize Lady Jacqueline, nyamaza nikuambie,
Ngoja Geoffrey, ngoja niongee Geoffrey, hata wewe. Hata wewe ngoja niongee.
huoni vile Nyako,
Nyako, wewe umeanika familia yako mpaka mamako mzazi. Wewe mwanamke, wewe kidudu mtu, wewe piece of takataka, umeanika mpaka mamako mzazi, ukasema mamangu alikuwa anatombana na padri, mamangu alikuwa anatombana na nani, mamangu katombana kakaza.
huoni dadi yako hapa
Hata huyo Wajackoyah alituambia mamako alizaa nje ya ndoa, ukatuambia mpaka Brenda amezaliwa nje ya ndoa, ukatuambia mamako amekulana mpaka akapata HIV ikamkula mpaka ikamuua.
hapo wa
Wewe Nyako umetuambia maovu juu ya familia yako.
alafu mi ndani usiniangalie
How dare you come here telling me about shit about your family?
ndani, tumia Jennifer gift.
All I want is for us to help Wajackoyah. If you guys cared about him being an abuser, munge deal na hiyo abuse kitambo sana. Okay? Wewe ungefanya the right procedure, ungempeleka rehab. Mwanamume ako na shida ya pombe, ungempeleka rehab umsaidie. But what did you do? Instead you took our money au ukaiweka kwa mkono ya Wajackoyah, pesa yetu TikTokers. Ukachukua masufuria zetu kama TikTokers ukaweka kwa mkono ya Wajackoyah. Ukachukua matangi zetu ukaweka kwa mkono ya Wajackoyah. Akatukula akatumaliza. Alafu saizi unakuja wewe ndio unakuwa moral police. Unasema, "Oh, leave my family alone. Lady J is calling my family what?" I am going to call your family. Leah, walk. Leah. Guys, let me call the aya, Geoffrey unaweza chukua mic.
Wacha mimi niongee sasa.
Wacha nipigie huyo ofisa.
Kitu naweza waambia guys, kama Lady J ameamua kumgusa mahali anamgusia family, ndio Nyako aliact. Pigia polisi wote huku wenye wako Kenya wasaidie Wajackoyah because hii TikTok ni kusaidiana.
Hapa TikTok ni kusaidiana. Lazima Wajackoyah atoke ndani, Nyako apige nduru jamani. Hapa hakuna kuacha mtu ndani. Mimi ni wa kwanza tunachoma.
Wajackoyah anatoka ndani. Huyo mubaba ulinyonga na yeye anaitwa nani? Big Daddy. Wacha polisi ndio huyo bado ashiki.
Wacha Wajackoyah atoke ndani awafanyize kazi.
Ni kama polisi mwanaume ulinyonga na yeye Nyako mwenye alifanya tukaona nini yako Kinesh juzi alipiga mwanamke, alipiga mwanamke juzi akatolewa jela.
Wewe piga masimu huko kabisa na wewe mimi nitena. Saa kitu naweza kwa Red Jack ni kitu naweza kuambia.
Kwa nini huko kaa kwa platform yako upige mayowe ya kwamba aachwe ndani?
Tangu nitume maua nikaambiwa maua ni ya maji.
Kwa nini?
Sasa hata pali anaenda kazini leo Nyako pali anaenda kusabu watu chakula ataangusa magirasi na masahani.
Kwa nini? Koma.
So pigia Wajackoyah tujue vile anatoka ndani.
Mambo. Okay, how you doing?
Welcome Maggie, welcome, welcome to Violence Zone.
Magi tunataka leo kutoa Wajackoyah ndani, panga pesa, panga
Welcome to Violence.
Sasa Wajackoyah atolewe ndani.
free.
Wajackoyah suddenly anakuwa familia Nyako kwa sababu sasa unataka kumtoa ndani. My family, my family.
Cause it's me.
Si alisema yeye ana familia.
Suddenly ni familia yake.
Ah.
Cause it's me.
Si alisema ana familia. Ni familia gani anatuambilia ati my family?
Eh? Na
Si
Wajackoyah
Wajackoyah,
alituambia.
atoke ndani for free.
Maggie, Wajackoyah has wanted to have a conversation with this woman.
Free ponda.
Wajackoyah anakujanga hapa kwangu akihope Nyako atakam, Nyako ata relax waongee. Wajackoyah comes to my platform because waga anatamani wakuwe in good.
I know. Even the other day alijaribu ikashindikana.
Na every time Nyako anamwona kwangu, Nyako anakuja, Nyako anamtusi kama mtoto
Watu
Anakuwa na
mdogo.
mnasema sijui,
makasiriko, yes, hatakangi kumuona kwako. Ona Lady J.
alafu nimegundua watu mwenye
Atakangi. Eh?
Lady J.
mnasema sijui nini sijui.
Wajackoyah anakuanga familia Nyako wakati Wajackoyah amekuja kwako.
Huh?
Wakati hajakuja
Mimi kitu
Yes.
kwako si familia yake.
nitawaambia, hatutachangia mtu mmoja, tunachangia Wajackoyah atoke ndani.
Huyo
Kama mlitoa Big Daddy hata Wajackoyah atolewe, kwani ni kesho?
Period. Kama Big Daddy anaweza tolewa, Wajackoyah ndiye atabaki ndani tukiwa hapa TikTok.
Lady J, Wajackoyah atolewe sasa. Wajackoyah atolewe.
hello, hello.
Nani? Lady Jack, niambie pale lawyer wangu wanaenda.
Yes. Ah, huyo ni ofisa.
Yeah.
Okay, so Wajackoyah bado ako ndani?
Yeah, kwa industrial area.
Ako industrial area.
Industry inajulikana.
Tuko mpaka what time kulipa hiyo bail?
Anytime ukipata pesa unaweza kuja before saa 10.
Before saa 10.
Eh,
Okay. Haya, thank you so much. Asante. Nitakupigia simu.
Sawa madam.
Haya, asante.
Peli ni ngapi?
Naweza muongelesha ama uko industrial area?
Saa hii siko na yeye, mimi niko Makadara Court.
Okay, uko koti. Asante. Haya. Polisi ameleta watu kotini, kwa hivyo ameshatoka industrial area.
Yeah.
We need 15K kumtoa aende tena wa deal na yeye huko kwa familia.
Lady Jacqueline ni cheki.
They need to take him for rehab.
Lady Jacqueline, wacha nikwambie hapa
Huh?
Hapo sasa Lady Jacqueline.
hapa tulisema Lady Jacqueline, Lady Jacqueline cheki hapa, hatufanyi
Justice for Wajackoyah.
Yeah.
vitu kubwa. Si ni 15K wameitisha.
Eh.
Tunaenda bamba tu bamba. Natoa 50 5000, utoe 5000, tagi mtu mwingine atoe 5000 atuchange.
Thank you.
Hapo sasa ndio free.
Hapo sasa,
Nalo nalo.
Lazima atoke,
hapo sasa.
Justice for
awafanyise
Nalo
Wajackoyah.
kazi, lazima wakate shingo.
nalo. Nalo nalo.
Tunamtoa ndani ndiye aende akate wengine
Aya guys, namba ndio hiyo nimeweka namba. Ah, Pau ndio huyo anakuja pia. Pau, wacha nikutafutie ka box.
hapa tu.
Zainabu, wacha nichukue box yako pia.
Yani nataka watu wakatwe mashingo kweli kweli, watakuwa wabaki ndani ya.
Let me tell you Lady J. Lady J, wacha nikuambie.
Yeah.
Sasa huyu Wajackoyah hao watu wa familia ya kina Nyako suddenly wanakuanga kwa family wakati unini wanaona kuna mtu anataka kuwasaidia ama wakati Wajackoyah amekuja huku kwako ndiye anakuwa her family.
Hebu tafuta watu wawili, Magi, unatoa pesa ngapi hapo sasa? Watu watakuwa saa 10 inapita. Oh God. Lady Jacqueline, weka namba yako, weka namba yako tujue vile anatoka ndani, utume haraka haraka kwa polisi mwingine
Lakini wakati Wajackoyah hajakuja kwako ama is si familia yake. Kama mlitoa Big Daddy pia Wajackoyah atatolewa.
ya asikanyage hiyo saa 11 ndiye akitoka
Justice for Wajackoyah.
Aya guys, nimeshaweka namba.
ndani akimbisha.
Can I talk? Can I talk first before we start?
Okay, becoming low,
Hello, hello guys.
overcoming low esteem second edition. Nimeona, nimeona, B nimeona. Aya, Pau chukua mic.
Today kuna vile nitaenda kwa the opposite side. Niseme yesterday tuliongea na Kandi na Kandi vile aliashiria it is not the first time Wajackoyah aliweza kumu-assault. Wajackoyah ali assault Kandi akiwa like 7 months And hata we have that recording Kandi akisema ya kwamba Wajackoyah alimchapa vibaya sana.
Pau, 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 Pau.
God.
Wait a minute, allow me to
I only have till
Hebu
land.
4 p.m. Opinion yako ni sawa.
nani toa mtu mmoja
Pau,
No, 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 no.
pandishe chokora hii.
I'm not against your opinion.
Aya,
Sikiza.
Niko na right ya
no.
I'm not against your opinion.
kulanda.
No, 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 sasa
Pau, listen to me.
Niko na
mtafanya mwingine akae
Listen
right ya
ndani?
to me.
kulanda.
Hapana.
No, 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 no,
Listen to me. Pau, listen to me.
Hapana.
Niko na right ya
Pau, nataka mpatafute.
Listen to me, guys.
Ai, toa hiyo
kulanda.
Listen to me. Pau,
ujinga. Pau,
This
listen to me.
toa
I'm not against what
is not the time to
ujinga hapa.
you're saying.
discuss.
Toa hiyo kumaanisha zako.
Pau, I'm not against what you're saying. I'm not against
Tuongee.
Uko na maubaya
what you're saying.
No, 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 no.
umbwa.
Allow me to land.
Listen to me.
Toka.
I'm not against what you're saying.
Toka Bau. Bau
I'm not
Yeah, allow me to
chokora
against it.
land.
toka.
Kenya
Allow me to
Toka Bau,
nasema, listen,
niko na right.
mbwa hii nitakupea brother.
this is what I'm saying. Listen to me.
Toka, shuka.
Listen.
I will be short.
We have till
Hapana.
I will be short.
5 p.m., 4 p.m.
Bau utatuletea hapa.
Wewe,
Hota hii.
kutoa Wajackoyah.
I will be short. Allow me to
Toka hapa
Guys,
land.
chokora hii.
4 p.m.
Chokora hii toka.
I've already pushed at, okay, sawa, sawa, sawa.
Aya, we.
Nimetumiwa message.
Geoffrey, wewe ni maskini wa jamani, nyamaza, lazima uchangie.
Toka, mimi niko na pesa zangu, drop that.
Pau, nimetumiwa message, nimetumiwa message na
Yeah.
Lady J, wacha Wajackoyah atoke
Sonko wangu. Pau, pole. Pole, my Sonko
Pau ende ufungue
kwanza.
has told me to just drop
una
People
you. Pole Pau.
analyze, wewe una pesa.
tuongelelewe kama Wajackoyah ako nje.
Sonko ndio alituweka
Lady J, Lady J,
Yeah.
mjini.
Wewe ni analyze,
saa hii kitu tunataka
Na Sonko wetu ndio
analyze una pesa.
kuongelea hapa ni Wajackoyah anatoka kwa cell.
ametuweka mjini. Pole Sonko amenimessage ni kudrop.
Yeah.
Pau, don't take it personally.
Analyze ana pesa.
Sorry baby girl.
Lady
Analyze ni wa
Sorry.
J,
kuanalyze.
Yeah.
Lady J, let me tell you, let me tell you, saa hii
Analyze sio wa TikTok. Yeah.
Yes.
wacha kwanza Wajackoyah atoke, tutafanya kesi akiwa nje.
Yeah. Ndio aka kamaraya ka analyze kalienda ku
Already tuko na Geoffrey ametupa 5000.
Yeah.
Mimi naenda kuongeza hapo 2,000. Geoffrey, unajua niko Kenya. Mimi 5K siwezi.
I know, haina shida.
Yeah.
Tutatafuta sasa 8,000.
Sasa already tuko na 7000. We need another 8000.
Cash.
Nani atatutumia 2,000 tutoe Wajackoyah
Haraka haraka.
Anasema Magikata tuma 5000.
aende apambane na familia yake huko.
Please remove it on my behalf.
Yeah. Guys, we need
Remove it on my
Magi,
someone else to give us
behalf.
unatuma pesa ngapi my dear?
anything. Namba ndio hiyo. Mtu atutumie 5K, guys.
Nani anatusaidia hapa? Lazima tuende
Guys, anyone five, achana na Magi, guys.
5K on my behalf kindly.
Anyone to send us, guys, okay. We need eight people, kila mtu atume 1K.
ati Magi 8K.
Eight people, kila mtu atume 1K, 1K.
Tumalize haraka haraka ndio tuwachange.
Meanwhile, Queen Super, Queen Super, Queen Super.
Yes, Lady J.
Uko na simu ya nini, account ya kuingia na kamera, cause tunataka uende ututolee Wajackoyah.
Niko na account ingine.
Kwa nini hujakuja nayo?
Niko na account ingine.
Uko njiani already unaenda Makadara?
Dani Dana Dani Gusi, wacha nione Kenya ananitumia,
Ndio natoka.
Toka saizi uende Makadara saizi.
wacha nimtext, nimemwona.
DJ, wewe usomi
Dani Gusi, wacha
Haya.
comments. Kuna mtu amesema hapa chini atatoa zote,
nimtext, nimemwona hapo because
Hello?
anaitwa Ruth.
ameingilia vita. Dani Gusi
Yes.
Lady J.
atanipea ngapi? Because kazi yake ni
Poa.
Runo, simpandishe Runo.
kunitext, kuniandikia hapo.
Runo anasema anataka kutoa hiyo 8K. Mpandisheni.
Ni nani?
Runa gifta wangu,
But niko live TikTok, niko busy.
Amesema anataka kutoa hiyo 8K.
Umepata namba yangu kwa TikTok?
Mpandisheni.
hebu pandisha Runa jamani, wacha niamini text huko ndani.
Umeona niko busy. Jamani. Okay, sawa sawa sawa. Guys, we need to get Wajackoyah out. The fact that he has committed a crime does not mean he does not have constitutional right to be removed using bail.
Runo amesema anatoa pesa yote, Lady J.
I don't know.
Runo amesema anatoa pesa yote.
I don't know.
Hi.
Yeah, could you help us please?
Yeah, nitatuma hizo pesa zote sahi.
8K.
Yeah.
Asante. Tutumie please.
Yeah.
Namba ndio hiyo, namba ndio hiyo.
Makofi. Makofi
Hapo
Queen
kwa Runo.
sasa shangwe na vigeregere, watu wanafurahia
Super, toka kwa nyumba, Queen Super, toka kwa nyumba uende utoe Wajackoyah.
Kwa nduthi, niko
free.
Toka kwa nyumba, Queen Super.
kwa nduthi, nduthi juu.
Free Wajackoyah, free
Niko kwa pikipiki
Eh,
Wajackoyah.
juu, niko kwa nduthi.
ati watu wengine waachwe ndani, wengine
Free Wajackoyah.
Free Wajackoyah!
wachangiwe hapa. Ni nani?
Justice for Wajackoyah!
Red Jacqueline, ona Red Jacqueline
Justice for Wajackoyah. Nyako ameshika Wajackoyah. Woo! Nyako ameshika Wajackoyah.
hapo for free. Na, nani Red Jacqueline, wacha nikutumie mtu ako industry sahi sahi, anatolewa automatic.
Ah, ah, wako Makadara, wako Jogoo Road, wako industrial area.
Ah, wako Chogoro.
Wajackoyah yuko industrial area, lakini hiyo bail money inalipwa huko Jogoo Road, Makadara Court. Huko ndio inalipwa.
Mtu amulipie Makadara saa hii paisa 11 akimbia haraka haraka, tunamlipia pikipiki saa free kwanza na
Ah, guys, oh, ngoja Geoffrey, kuna watu wengine wanataka kuwa famous.
Pikipiki. Traffic, Lady J. Pande bike.
Guys, thank you so much, Ivy, for sending two bob. Thank you so much. Thank you, baby girl. Some people just want to be famous, you know. So anyway, let's make them famous. Ivy, thank you for sending your little two bob.
atoke ndani ndiye aende awakatekate shingo, aende Kate huyo bibi shingo.
Thank you, baby girl.
Tunapenda watu wakikatwa, watakuwa akitoka ndani afunje miguu akitoka ndani afunje miguu akitoka ndani afunje miguu akitoka ndani afunje miguu
GBV.
No GBV.
Geoffrey, Kapunya na record. Kapunya na record. Geoffrey, nyamaza.
Geoffrey, tunarekodiwa na Kapunye, koma.
Kapunya kwa hapa sasa na atakucharaza 2 hours.
Okay, acha tufanye.
Thank you. Thank you. Amerelax sasa.
Statement, koma. We are saying no to GBV. But justice for Wajackoyah.
Hebu Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, wacha nikwambie, wacha nikwambie kitu tutacharasa baadaye.
Justice for Wajackoyah. Guys, free Wajackoyah. Free Wajackoyah.
Cheki mtu mwenye ako kotini please. Ali nani ako kotini sahi afanye hii vitu haraka haraka, akifika
Ah, nani yuko Queen Super ako njiani anaenda kule. Queen Super ako njiani.
vitu ya polepole aki nani Lady Jacqueline atatolewa kesho tusipofanya haraka.
Yeah. No. Anaenda kumtoa saizi.
In the next 2 hours akuwe huko.
Ah, Mr. Runo, Mr. Runo, Mr. Runo, bado nangoja.
Ai, sawa.
Mr. Runo.
Mwenye anasema Magia hatoi kitu, hata we ukitoa sitakataa.
Mr. Runo. Ngoja.
You can remove on my behalf. Thank
Mr. Runo, Mr. Runo, I'm waiting. Please. Geoffrey, tuma yako. Geoffrey, tuma yako sahi.
Yeah, ngoja.
Namba ndio hiyo. Tuma saizi.
But Lady Jacqueline kuna kitu nawafundisha. Ule ikipita saa 11 atafungiwa tena mpaka kesho.
No, anaenda kulipiwa bail saizi before saa 7 atakuwa amelipiwa.
Lazima tufanye haraka haraka.
Queen Super ako kwa nduthi, ako karibu kufika.
Aki atoke tu. Ndiye akitoka ndani aende awafunje miguu vizuri.
Sawa.
Eh?
Anatuma yuko Kikombe.
Awafunje alafu
Yuko Kikombe anatuma. Arafat's World yuko Kikombe anatuma. Geoffrey, can you stop? Geoffrey, hata mtu angetaka hata kusaidia Wajackoyah, sasa utaharibu kila kitu na hiyo mdomo yako.
Nataka mi watu wafunje miguu, hakuna kitu ingine. Wacha ni
Wewe wenyewe uko Germany, hata huwezi vunja mtu mguu kwa sababu utachukuliwa, utawekwa korokoroni.
Unachoma, imagine.
Si ulikuwa ulivunja tu laptop, lakini mtu hukuwahi mvunja.
Unachoma.
Yule boyfriend wako Geoffrey, koma, wacha kudanganya watu. Wengine watadhani uko serious na uko hapo una joke.
wacha watu wafunje.
Yeah?
Hapana, si joke. Wacha nimsaidie because it's our brother.
Aya, Geoffrey, tuma hiyo 5K.
Unajua watu wataanza kusema Lady J ana support GBV.
Geoffrey, tuma.
Lady J has never supported GBV.
Huyu nani ametuma?
Tena ameanguka. We, hebu rudi juu Mr. Rono. Anaitwa Mr. Rono ama anaitwa nani?
Ala, hebu acha nilete Sonkei, Sonkei Wanga Sonko. Guys, I'm only upping Sonkos. Guys, kama wewe ni Sonko, just say like je, mimi ni Sonko ni up. Alafu nitaku up. I just need 6 8,000. Lakini
Baby wewe ngoja kwanza, kwa nini mnapigana na Meru Pretty?
Meru Pretty mgani? Mimi sipigani na Meru Pretty.
Wewe.
Huyu amebaki kuokota gifters.
Hata simuoni. Guys, mnamuona?
Huyu anaokota gifters TikTok.
Guys, mnamuona?
Huyu ana malaya chokora ama
Hapa I sent 5K. Hope Mesh, nitumie kwanza kabla sija ku up. Wewe unataka tu followers. Sankei. Hi Sankei.
Babe, hi my love.
Hi baby girl, how are you? Long time no see, no here. Did you not miss me?
I miss you my love.
alipewa gift za Karo, sasa ndiye anaanza kutumana.
I missed you so much.
Amesota huyu mwanamke.
Ngojeni kwanza guys, I need to catch up with my baby. Ngojeni. Hi Sankei, I missed you.
Koma.
Mimi nishatuma guy.
Oh gosh, guys, I missed this woman here. Okay.
Oh, hii ndio mboga.
Guys, Goja, Sankei, Sankei uko na ka 5K utusaidie nayo baby girl.
Of course niko nayo, lakini acha ujinga by the way.
Lakini ona, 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 wacha nikuonyeshe video.
Sitaki kupigana na Meru Pretty.
Mpaka nilisema apology, wacha nitafute Shooting Star. Shooting Star mpaka alipost. I swear, mimi nilimcharaza tu kidogo, alafu nikafanya nini? Nika apologize baadaye. Unajua venye waka tunafanya hii TikTok.
But baby you keep baby you keep on doing that to her.
Yeah. Unacharaza mtu kidogo. Kwani Geoffrey ameanguka? Kazi nini imefanyikia Geoffrey?
Hakuna network nani jamani. Babe, let me tell you what you are.
Kwani Germany hakuna network wadau?
Mm-mm. Babe, wacha nikwambie.
Yeah.
Meru Pretty is not a TikToker like you.
Niambie baby girl. Niambie babe.
Meru Pretty is not a Meru Pretty is not a TikToker.
I know Meru Pretty haezi hiyo pressure, haezi hiyo pressure ya TikTok. Sisi ndio tunajua hivi za TikTok.
So
Sorry, ya Meru Pretty.
wacha
Haya, sikiza, sikiza.
Kuna blogger anaitwa Shooting Star.
kumpigia hivyo.
Ngoja kidogo.
Ni kama and every time nimefungua mdomo nimesema kitu yenye like nimekuwa na verbal diarrhea, amesha record, amesha post. So jana nilikuwa na ka verbal diarrhea nikacharaza Meru Pretty. Aka kabloga kakairecord kakaipost. Sasa leo nimesikia huko kwa nani mtaratara Meru Pretty anatafuta mtu anikanyage. Yeah, mtu wa kuhaya anikanyage. Guys, sasa ndio nasema hivi, Meru Pretty. Okay, guys, tunataka ku apologize to Meru Pretty because
Exactly. So okay, the entire apology iko kwa Shooting Star.
apologize to Meru Pretty. So jana nilisema ya kwamba kula ya Meru Pretty yote
Nilimwambia pole na niliacha hiyo story. Sawa.
Okay.
tukamaliza.
Okay.
Yeah. Guys, sasa hatujamaliza pesa yake.
Thank you, babe.
Kama kuna mtu amekula pesa yake ni yako, sio
I get it.
Eh, Nyako, si mimi.
mimi Lady J. Mimi Meru Pretty hajanipa do. Meru Pretty amesaidia watu hapa kwangu sana. Zile michango nilikuwa niko nazo watoto,
Babe, umekula pesa yake, acha ujinga.
Ah, sijakula pesa ya Meru Pretty.
sijui napenda kupeleka mtoto India, sijui nini.
Muulize kama amenipa do.
Nilikuwanga alikuwanga ananipa hata 150K.
Kwani hatujaona line za Meru Pretty zikipita hapa.
Meru Pretty amenipa pesa kidogo sana Senke. Mimi sijakula pesa ya Meru Pretty. I promise you. Ah, sijakula, anajua. Hata nikiwa na mchango wanga ananipa ka $100, $50. Atumangi pesa mob. Mchango ya shule atumangi. Mtu Meru Pretty alikuwa anamtobokea ilikuwa Nyako, sio mimi. Aki Dan Gucci. Dan Gucci si ukuje tu nisaidie Dan Gucci yawa. Sasa Masonko wako hapa na mnaniacha tu hivi. Masonko yawa. Masonko, why are you being like this yawa?
So mnachanga nini?
Dan Gucci, Dan Gucci send me even 2K yawa.
Hey, Lady J, nini? Hebu Lady J,
Wait, Dan Gucci is here guys. Ngojeni kidogo. Magi ngoja.
nipatie powers za kuup guest, hujanipea powers.
Oh, pole sana, pole. Lakini ku up guest huwezi kwa sababu mimi wanga kuna watu sipendi kupandishwa.
Uoni kama kuna watu wengine wako kwa guest uoni. Maybe wanataka kupanda watoe.
Listen, Dan Gucci, we need to get someone out of jail. They have cash bail. Can you support us, please? Jamani. Yani, a whole Dan Gucci is here, guys, and you're not even telling me. A whole Dan Gucci. Hi, guys.
Kwa guest.
Babe, nani ako jela?
Kwani wazuri. Kwani wazuri.
Sasa nani ako jela tena?
Nitumia kakatuke hapo kwa namba yangu. Yeah? Ah, ah, yuko guest, ako kwa viewers.
Nani ako jela tena?
Wajackoyah.
Daddy J unanisikia? Daddy J unanisikia? Who is in jail again?
Eh, Wajackoyah ndiye ako jela, Wajackoyah. So okay, unanisikia? Wajackoyah ndiye ako jela.
Kwa nini?
Jela.
Kwa nini?
Walikosana na bibi, akacharaza bibi, bibi akapata maumivu. Venye tu ya Big Daddy, ni the same case kama ya Big Daddy. Yeah, alipiga bibi. Yeah.
Na siakae until nani jaji amtoe.
Ah ah, ashapewa nini?
Kwa nini tunatoa bail?
Wenye hatutumi, you're going to be muted.
Ashapewa nini? Ashapewa bail.
Hapana, hapana.
Ukiandika hatutumi unakula mute.
Thank you. How are mute Maggie? How are mute? Sasa Sonkei, mimi sitaki distraction. Nimeshaambiwa ya kwamba unani derail. Kwa hivyo unanitumia doa ama utumi?
Situmi ya kutoa huyo jamaa jela though. Let me start right there.
Haya, nitumie ya fruit, nitumie ya fruit.
Ni wewe ndo ndakutumia, situmii huyo jamaa, sitolewe jela, jaji
Hauwezi nitumia. Ukisema utanitumia, utanitumia Sonkei, nitumie sahihi hata 1K.
Jaji amtoe huyo jamaa jela.
Ndio nakwambia Sonkei, achana na kesi ya Wajackoyah.
Umesikia?
Mimi pia nataka do, mimi pia nikomboka. Nitumie na fruit.
Lakini babe unapenda mboka. Babe, kwani unataka
Nitumie ya fruit 1000.
nikurudishe Amerika?
Hakuna utawahi fanya hiyo. Sonkei, I know you. I know you utawahi. Nitumie 1000 ya Kenya.
Mboka ndio sasa unatoa watu jela.
1000 ya Kenya. I dare you, Sonkei. Send me 1000 for Kenya.
Nikutoe sahi Kenya wewe, uache kufanya hii mboka ya kutoa wanaume jela wenye wamepiga wanawake.
Oh, you cannot do that. I know you. Sonkei, nimekustudy utawahi. Hata ile ya kwanza ilikuwa accident. Hata ile ya kwanza ilikuwa accident. Ulinipeleka by accident US. Guys, this lady actually took me to America, guys. San Diego, California, this one for a conference. I'm not lying.
Unajua alisema ulikuwa kwa nini two star hotel. Nilisikia ukitukana ulikuwa kwa two star hotel.
It was actually It was The Collection. Mnaona ile hoteli nani yuko Maldives inaitwa The Collection. Hiyo hoteli nililala San Diego is also part of that collection of hotels. It was a five-star luxury hotel. Sio hata five star. It was the most luxurious hotel I've ever stayed in.
Wamesema ulikuwa Motel 6.
Na Sonkei hakulipia, ni hiyo conference ililipia.
No, ambia Motel.
It was very expensive. Aya guys, to focus, to focus. Nani atasaidia Wajackoyah guys? Sasa tunarudi tu kwa mchango yetu ya kawaida ya 1K, 2K. Lady Bird, unaweza nitumia kwa 1K babe. Wacha nirudi tu kuchanga the way wanga na changa kwa sababu watu wananidanganya tu hawatumi ka kitu. Guys, so far I have 2000.
Lakini basi unajipeanga hii mzigo haki. Kwani una
So far niko na 2K. Msonke utanisaidia ama unisaidii? Kwa sababu unaniwestia time. Sina time.
Nataka kupatia pesa lakini kuna kitu nataka kukuuliza. Kwa nini unajibebeanga hizi mizigo?
Sikiza, Sankei, ungeniuliza hiyo the time nilikuwa napeleka mtoto India, huku niuliza.
Ukomboka.
Ungeniuliza hiyo the time I was raising money for Tuoma, huku niuliza.
Oh.
Kujenga nyumba, huku niuliza.
India, wewe mi nimesimama na wewe kutoka India mpaka Amerika unikome.
Ungeniuliza hii the time I was raising money to bury Otuoma, huku niuliza. Huku niuliza when I was helping other people, you never asked me.
Oh, mi sijazika Otuoma. Mimi nimezika Otuoma. Hebu koma. Hakuna mali sijasimama na wewe Lady J.
Aki, sasa Sonke anasema nini hata ieleweki?
Unani drop?
Sonke anasema nini? Na kudrop aje? Na ngoja unaipe do.
Unani drop?
Na kudrop how? Na ngoja pesa.
Okay, guys.
Una drop bila.
Lady J, you are campaigning so much. Wajackoyah atoke kwa jela, which is your right. What I want you to know, you are putting somebody's life in danger.
That's not true. We took care of that yesterday.
Ujue, no, just listen, just listen. Ngoja. Just listen to me. In any case, hivyo vile mna campaign, ngoja, hivyo vile mna campaign.
No, but you don't listen. Why do you think I should listen to you? Ngoja. Why do you think I should listen to you when you don't listen to me?
No, can you just listen?
Who are you? We ni nani nikusikize?
Can you listen? Sawa sawa.
We ni nani?
You are putting Candy's life in danger.
We ni nani nikusikize when you don't listen to me?
You know how reckless men can be wakitoka kwa jela.
You are an illiterate woman who is driving a bus in Germany.
Na, and if anything happens to that woman after you release that guy from
Each time you come here, you address me like an idiot. Wacha nikumute. We ni nani nikusikize? Umbwa hii. We ni nani nikusikize?
Let us talk facts here. Let us talk facts.
No, I have told you, listen to me, I'm talking.
Wewe, I know you are doing this because of me.
You never gave me the chance to talk.
You are doing this to her.
No, kwenda kabisa umbwa.
We Lady J, Lady J nyamaza. Nyako ni sister ya ni sister huyo brother yake.
Kwenda wewe pia, enda takataka hii. Go away, walk. Enda utafute mafietu wenzako umbwa hii, Sonkei. You come here, listen, listen. You talk. It is my time to talk. You don't allow me to talk. Who do you think you are? Nyako, we ni nani? Tulikupatia milioni ngapi TikTok? Almost 40 million Kenya shillings. What did you do with it? You bought clothes and shoes. So who are you? Tell me who you are. Niambie we ni nani ndio nikutambue Guogne. Saizi wewe ni maskini.
Lady J.
Hohe hahe. No, let me address her. Let me say this. Saizi wewe ni maskini. Hohe hahe. Una mbele wala nyuma. Unakopesha mpaka pesa ya kupika kununua food. And then you come here addressing me like who? Unadhani hata mimi nilienda kwa skills college kujifunza jinsi ya kuendesha basi mimi? You think I also was taken to a skills college kwa sababu sikuwa na akili ya masomo? We ulikuja hapa ya kwanza ukatusi mtoto wangu, ukasema venye mtoto wangu nilimzaa nikiwa 50. And then you're coming here, listen, listen, listen as who? Who are you? In society you're a nobody. I want to listen to people wenye wamefanya kitu na maisha yao. Hala? I'm not upping her. Aende ani address kwa platform yake. At putting someone's life in danger. We raised 30, almost 32,000 yesterday for your sister-in-law, for your information. Tushamraisia do. Nimemwongelesha hata saa hizi asubuhi. She's already going to hospital. We've already gotten money for her to get a new house. Okay? We raised money for your sister-in-law. For your information, if you did not know. Right now, Wajackoyah has what you call cash bail. It is his constitutional right to be out.
Constitutional right. You cannot stand on that right. Umesikia, madam? You cannot stop him from getting out of prison. Unataka kumpunish. You are here for vendetta. Umekuwa ukipigana na Wajackoyah. You are so angry ya kwamba mtoto wake has made it into Germany. Hata huwezi lala. Ya kwamba huyu Wajackoyah matakataka, how could the daughter make it to Germany? You can't even sleep. Wivu inakuwa. So you now want to punish him by us leaving him. Wajackoyah is getting out today. Upende usipende. And don't come here and address me. Okay? Don't come here and address me na kichwa pomblo, kichwa empty. Don't. Enda uendeshe basi pole pole. Ati listen, listen, listen. As who? Did you allow me to talk? What do you have that I should listen to you? Uko na nini? Tulikupatia milioni 40, iko wapi? Guoka guoka. Listen, listen. Kwenda kabisa. Dota ako hapa. Guys, I want us to remove Wajackoyah. That is his constitutional right.
The only thing they did not do there is assessment and notice note.
Hi, Dot. Hi, Dot.
That's what they're supposed to do. She put it in, we saw it.
Hi, Dot.
No, she put in the order, but the comprehensive assessment, the baseline care plan.
That's what I'm saying.
Let me mute Dot. So, guys, that is his constitutional right to be out. It's constitutional right. What Nyako is here to do, Nyako is here to settle scores na brother yake.
Let me tell you something. Let me tell you something. You're right.
Yeah. Ongea, Maggie.
This is more of settling scores. I don't think Nyako actually cares about that candy.
Yes, she's here to settle scores.
She does not care even about that candy. And I also don't know whether she's aware you raised money for Candy yesterday.
Guys, Nanio, guys, I'm talking to the comment section. Wewe Maggie Thatcher, kaa huko na hizo miguu zako ndogo ndogo zinakaa kama kiberiti.
Tuliraisia Candy pesa jana.
I think you have your problems that you should be dealing with. Waja, nani, Lady J, you can release that guy.
Wewe unaongea na nani? Ni mimi ndio unaongelesha wewe, Kinembe Kinembe Long Sleeve, ni mimi ndio unaongelesha ama unaongea na nani?
You can release him. But there's only one person mwenye ako in danger. Mimi sikufunga huyo kijana, sikumfunga. I don't know what led to his arrest. Nimekuambia mimi mwenyewe dadake nimewahi kumpeleka industrial area one good year. Sawa? One good year alikaa industrial area. Sawa sawa. So this is not going to be the last time he is checking in industrial area.
So what? Why are you stating the obvious?
Hata ukimtoa for assault, for trying to kill somebody.
Why are you stating the obvious? Why are you stating the obvious?
For assault and for trying to kill somebody.
Give us a point.
Sawa?
Give us a point.
And he's not afraid to try to kill again.
Allah, ndio nakuuliza, where is your point?
Mtoe, mtoe, mtoe. Show us what you can. Mtoe.
Idiot. Hata hakuna kitu amekuja kusema.
Lady J, huyu she's on revenge mission.
Amesema nini ya maana? Amekutusi Maggie.
Let me tell you.
Maggie, unajua amekutusi mjinga huyu.
It's not like she even cares about Candy. Ako on revenge mission zake. Unasikia?
Huyo Kandi si sikiza, last time ndio Wajackoyah alipiga Kandi, si huyu Nyako alikuja hapa akacharaza Kandi vizuri sana.
Yes.
Na Wajackoyah alimpiga Kandi, Kandi akiwa na mimba.
Kwani watu wamesahau the problem with this platform, watu wako na amnesia. See, this is the same person alikuwa anacharaza Candy the other time when they fought with Wajackoyah.
Everything you've done, Nyako, on this platform, we remember. Everything. You have no point.
Sasa saa hii ati anataka kuja hapa kujifanya the way she cares about Candy.
Allah, she does not care about anybody.
Eh? Anataka kutumia kama collateral damage ya vita zake na Wajackoyah.
Huyo Kandi ndio Nyako alimtusi mtusi vizuri sana. Kwa nini Kandi hakuja kwa platform yako umsaidie? 'Cause she knows you. Wewe ni nyoka, anaconda.
Unaniita mguu kiberiti. At least mimi kinembe yangu is not on Telegram.
She knows you.
Kinembe yangu is not on Telegram, Pastor Olundi.
I'm telling you.
Na hakuna mahali kinembe yangu itaipatikana kwa mtandao.
Arudi arudi aondeshe basi huko. Ala. Here we are talking about people who went to school. Enda uendeshe basi polepole, wacha kutusumbua akili.
Kinembe yangu is not on Telegram, Olundi.
Guo.
Na Wajackoyah anatolewa, upende usipende.
Guys, mute those people abusing Maggie. Mute them, tafadhali. Hao ni Magugu Nation. Okay, so some people are still trying to become famous. Rachel ametuma one bob. Thank you, Rachel. Ivy ametuma another one bob. Ivy Mwali, thank you. Guys, we need 15,000 to get Wajackoyah out. I have contributed 2,000. There's a gentleman Blessing yesterday, he contributed 1,000. So far we have 3,000. We need another 12,000. Anyone who can actually help us get the 12,000 will appreciate. Why are we getting him out? It is his constitutional right as a Kenyan. Geoffrey hajatuma pesa. Pretty Tausi, nipigie, pigie, wacha nimpigie huyo Geoffrey simu, kwani ni kesho. Geoffrey, 5K is nothing to Geoffrey comedian, I know him.
Geoffrey is a millionaire. 5,000 is nothing to him. Ngojeni kidogo, acha nipige simu. Huyu pia amekuwa gaidi. Huyu Geoffrey, unajua amenikatia simu. Huyu ni gaidi. Amekata simu. Huyu Geoffrey ni gaidi guys. Gaidi, wacha nimwandikie gaidi. Gaidi. Ah, nimemwandikia message kwa WhatsApp. Ona gaidi. Unaona nimemwandikia message gaidi in capital letters. Ako live. Oh, ako live. Oh, ako live. Sawa, nimeelewa. Wacha nitoe basi. Wacha ni delete message. Wacha ni delete message for everyone. Nime delete message for everyone. Atumi, sawa, kuna shida. Aya guys. Ngoja mtu anasema kwani hamna Alice Samson huyu ni Google. Hatuna aya, nani wapi yule nani? Wapi huyu nani? Queen Super. Wapi Queen Super? Wakati wa pesa tunapungua, I'm telling you guys. Wakati wa pesa watu wanga wanatoroka. Hata unaona Big Daddy venye wali struggle ku raise sijui mia ngapi dollars. Hakuna hata mtu alikuwa anatoa do. But Maggie, wacha nikuulize, nakuuliza tu roho safi. Nataka kufanya violence kidogo hapo if you don't mind.
Niambie.
Yani a whole nurse in America hakuwa na $600. Hebu sema tu kweli. You are a nurse.
Me, I just think hiyo do madama hakutaka kutoa, si ati hana $600.
Yeah. Hakutaka kutoa.
Yes.
Ni kama amechoka, si ndio?
Amechoka. You know she's tired because hata kama ni wewe, hebu niambie your man wamepelekana with another different woman mpaka kotini na amekuwa na unajua vizuri anamdinya, will you be happy ati wewe unakuja kutoa pesa zako?
Amechoka. Yeah. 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 Hautakuwa hapo.
Hakutaka, alitaka ndiye amsaidie but not with her own money. Haezi kosa Alucha, haezi ule haezi kosa pesa, hata ingekuwa ni $2,000 haezi kosa.
Hawezi kosa. Ati 600 pound nini dola haizi kosa yawa.
Ah, that is small money.
Oh.
Haezi kosa. Hiyo ni pesa anafanyia, hiyo ni pesa anafanyia some 2-3 days. Ako nayo. Hata si 2 days.
Ah, 600, no, 600 is not 2 days. For an American nurse, 600 is even a quarter a day to half day.
One day. One day. Yeah, one day ako na hiyo pesa.
Depending on how you're working. It's either half a day or one day. There are some American nurses wanna earn up to $2,000 US in a day.
Yeah, because ukikauntia there are some who $50, 60, $70.
Traveling nurses. Ni half a day.
Kuna wenye hata wana $100 per hour.
Thank you.
So hiyo ni pesa kidogo.
Yeah, ni half a day.
Yeah.
Mkwa sasa.
Alafu
Yes, Maggie ongea.
Go ahead. Wacheni Wajackoyah.
huyu bibi anataka kutupea pesa.
Huyu ana Zoom pao. Huyu ana Zoom pao.
Alafu Lady J, I think huyu nani the lady is also still head over heels with the Kinyongi.
Yes. In love. No, for her she will never get fall out of love with Big Daddy.
Yeah.
Naona ni kama Big Daddy sijui mimi naona ni kama ni Wajaluo kutoka Lego because both of them wanatoka side ya Luoland yenye unaona watu wanatumia sana nini madawa, waelewa, kutrap like love what do you call it, love potions, yeah. So I have a feeling there's a way in which Big Daddy amemtrap nani huyo mwanamke kwa sababu kichwa yake haifanyangi, yani mpaka anajifanyanga tu mwendazimu yani
Yeah. He has this weak nini. I noticed ako na hii weak spot when it comes to the guy. Kwa sababu kama jana alikuwa kwa live, alifungua live yake akaanza kurant.
Big Daddy.
She was saying, yeah, she's tired of everybody.
Yeah.
She wants to block all these people wamemchokesha. She even put, I don't know, a citizenship online kuingilia hii kesi ya Big Daddy that yes, sasa hata ametoka nini. Hey, kidogo kidogo ni DJ Big Daddy akakuja akalanda hapo. We sema mwanamke kutulia. Ah, hadi kina Darafu akasema haya hapana, hakuna kitu tunafanya hapa. The ranting went down immediately. Immediately sauti ilipotea the DJ. Sauti ilipotea.
Atulejee rudisha kapunye TikTok.
Nikasema hapa nayo hapana.
Ah ah, hapana, wacha ni mute huyo. Ah ah. Mimi sitaki hizo story za kapunye.
And you know, I think Big Daddy knows. Big Daddy knows
Yeah, he knows. He has that control over her. He knows. Anajua.
And that is why when it does not work with everybody else, anakujanga hapa anaanza kuambia ati, ah, mimi niko na baby mama wangu. Baby mama wangu is an RN. Si unasikianga anashinda kutuambia hiyo kitu kila saa because she knows, he knows he can always go back.
And anytime he's in trouble, ile yenye ni mbaya mbaya, the person anaendeanga ni huyo tu Aluoch. Anajua Aluoch will sort it out. You know? Aluoch will do this, Aluoch will do this. Aluoch will lend me money. Guy. Lakini Magisi, hiyo ni kazi ngumu Mungu wangu. Huko tu na ya mwanaume mwenye hey.
Ni kazi ngumu, Mapenzi kilio. Mapenzi kilio.
I'm telling you, Liz Scott, I feel bad for her, to be honest.
I do too, because loving somebody so helplessly is so yani inakuanga bitter.
Ay, you are a captive. Ni kama uko tu jela. You know. Aya, Queen Super.
Ako kwa jela ya mapenzi.
Queen Super umefika? Sasa Queen Super. Ah, bado hajafika. The bar is too low. Yes, by the way guys, the bar is always low with men. Waelewa? So don't actually think that for some men the bar will be high enough. Like 99% of men are not good enough for any self-respecting woman. Wachani niwaambie ukweli. That is why women are always out there looking for, sijui nani Kapunye wanga anaita high value man. High value man is a myth. It does not exist. The idea of a high value man, that is a myth. Women are the OGs. Women are the G's. I'm telling you guys. Women are the ones holding it down. And the minute women realize ya kwamba hakuna high value man, it does not exist. Oh, it does not exist. Women will be free. Waelewa? High value man hakuna. Like ukifikiria ya nani tena ananitumia do. Oh my God, nimepata 200. Oh my God. Evelyn Odwar, thank you. Oh my God, nimesema jina. Aki nimesema jina, pole guys. Thank you darling for sending me 200. Thank you so much. Thank you. Aki, go, I'm so sorry to have said your name. Thank you so much. Thank you for the 200. Guys, tuko kwa mchango by the way. Tunatoa Wajackoyah kwa jela guys. Mweyote mwenye ataweza tusaidia, tusaidie. Mimi nilikuwa natafuta tu maybe watu 10, kila mtu anipe tu 500 500. Guys, watu 10, everyone just give me 500. 200 shillings. Beatrice, yani Beatrice hata wewe ni hater. Najua wewe wanga hater kiplani lakini jamani.
Hizi shida zotokeaga after every one week. Si waga tu na shida na madamu. Unajua madamu ni kalewa. Sasa mtu mlevi ni mtu yani ashughuliki na stori za hao. Mtu anataka alewage mpaka saa 8, saa 9. Mara kidogo pombe zake zisipomtosha anakuacha hapo kwa nyumba na mtoto. Unashtukia mtoto anakulilia anataka nyonyo usiku wa manane, saa 10. Saa hizi unafaa uende kazi, unakosa kwenda kazi, anarudi kwa nyumba saa 2. Nimevumilia mambo mingi sana kuhusu huyu madamu. Ni venye pia yeye hataki kuambia ukweli. So ile kitu iko hii kitu ya ilifanyika ya mwisho ilikuwa naona ball kwa joint fulani, it was on a Sunday. So ikakuwa niko na maboys hapo, naona ball kidogo kidogo ameingia kwa baa na mtoto, na hiyo ndio waga mambo yake ya kuzura na mtoi kwa baa. Mtoi ama mwache kwa caretaker kama siko, mtoi ashinde amezurura usiku wa manane, anaenda anakesha kwa baa. So nimevumilia stori za huyu madamu mingi sana, ni venye sitaki tu kumwanika. Sasa hivi unaona hadi hata TikTok account yangu ameenda nayo juu nilimuentrust na my password, my everything, my email, mpaka M-Pesa pin, juu alikuwa na app hapa ya M-Pesa pin. Hivi imeendelea tu hivyo. So on Sunday nikiwa pale hivyo naona bola amekuja na mtoi kwa bar. Mtoi ni one is up, is clocking, mtoi atakuwa na clock 2 years in the month of June 20. So ikakuwa Ikakuwa nikamtoa nje, nikamwambia la ni aje, acha hata hiyo boli ikae, acha tukae hapa tukiongea. Sasa ni drink after drink, drink after drink, drink after drink. Alafu akionaga pesa imeisha ya drink, yeye husemaga afadhali pesa ilale nje, yeye alale ndani. Ukimpea thao, ukimtumia hata thao ya food, utapata hiyo thao kidogo ameinyorosha yote. Pombe inachukua 800, yeye anaenda na ngapi? Yeye anaenda na nunua chakula ya 200, ama upate hata hiyo chakula hata ipika. Mi ndio nikitokaga job kidogo, mi ndio nitaosha vyombo, nitaosha mpaka nguo za mtoi, nyumba ukiingia ni shagala bagala. Unajua tu nyumba ya mlevi venye inakuwaga, especially kwa mwanamke yojitaga a boy with a pussy, yojionaga hajavaa warm. Nikamwambia la ni aje tuende home. Sasa hapo ndio makasiriko itaanzia. Kufika home alikuwa mbele yetu ashajam, yeye amejibeba, mimi wangu shingo tunamfuata dogo dogo na hizo makasiriko zake. Kufika home napata mlango imefungwa tena, nashindwa mtu ameenda wapi. Katoi kalikuwa na katoi ile toi unaonaga ile toi ya watoi ile inakuwaga tutaya tuwili, ni kama mtu ana ride bike, ukisukuma hivi mtu ana ride bike, ukisukuma mbele. Sasa hiyo ndio ilikuwa toi mtoi. Kufika hapo tukaanza tu kucheza na hiyo toi hapo kwa veranda, and then I had a motorbike. Kukuja ikakuwa nifungulie, nipatie kifunguu mi niende nichukue bike mali nilikuwa nimepark. Since mi niko na electric bike, so betri yake ilikuwa ime go down, so I just wanted to push it ndio ni call rescue ikuje nibadilishie betri. Katika hiyo harakati akaanza kunipigisha kelele, na hapo sasa alikuwaga na chupa na kunywaga hizi cheap liquor hizi zinaitwa hii liquor inaitwaga aje? Wanaita BI, Blue Eyes. Drink kengine kacheap kana kunyika sana na hao watu hiyo leo. So akachukua hiyo chupa akaigongesha. So I had to protect myself. Na being that tunaishi na brother yake huyu anaitwa Sadon. Brother yake sijui alifanya na nini na wife yake pia kidogo akuje kuishi na sisi hapo mali tunaishi. So katika hiyo harakati tumevurugana, nikamuoverwhelm, nikampiga, eh? So kumpiga ikakuwa lani aje, majirani wakakuja, watu wakagang up, since ye ni lady na mi ni mwanaume, ikakuwa mimi am on the wrong side. Brother yake kukuja akaniuliza, mbona unapiga sister? Ikakuwa lani aje, nimepiga sister yako juu ya hili brother yake kuhusu stori za huu msee, na brother yake pia ni mtu yani haezi mface na mwambie ni kumpampa tu waga wanampampa. Sasa ni hapo na hadi una brother yake akatoka na boy mwingine hapo, sisi bado tuko nje, kifunguu hajui mali ameweka kifunguu, mi waga namnunulia na ya nyumba. Sasa mpaka hii yangu amepoteza na iko na ignition hadi ya bike. So katika hiyo harakati tukakaa hapo nje tunangojea brother yake arudi. Brother yake after kitu 20 minutes imehang. After 20 minutes brother yake akakuja na masanse wangapi? Masanse wawili. So it was on a weekend, nilikuwa nimevaa short, kukuja nikamwambia la ni aje, wacha niingie kwa nyumba nivae warm, juma linaenda sijui kama nitarudi. Si wasanse akaambia fungua mlango avae nini, tukaingia na masanse kwa keja, nikavaa manguo tukaenda na masanse kwenda huko, si tukapanda na yeye bike tunaenda station.
Is there any problem?
Ona. Yeah, ni kama
Una hang, hebu uliza kama uko sawa.
Hello, are you getting me guys?
Yeah. Kuna time ulikuwa umehang lakini umerudi. Umerudi sasa.
Hello?
Yeah, tunakupata. Ongea, ongea.
Kwani mmeduaje nyinyi watu? Hello?
Ongea. Ongea.
Hello?
Yeah, hi.
What is going on?
Queen Super mwambie tunamsikia. Ongee. Queen Super. Make it easier for us.
So okay. So ikakuwa nimeenda station nikalala huko ni juu nilishikwa kitu saa 5 usiku. Kushikwa saa 5 usiku, si asubuhi nikalala. Sikupigia mtu simu juu nilikuwa nadhania ni ulevi zake, anaweza kuja aone ni nini imeendelea, amue hii kitu acha ni withdraw. Monday ikafika. Monday kufika ikakuwa bado tu niko hapo juu kwa station kuka within 24 hours akuwa ashapelekwa wapi kotini. So ikakuwa sijachukuliwa vidole, nikajua this lady she's just trying to detain me here juu hii kesi it is incomplete, hajaendea P3 nini. Kufika Tuesday kufika jioni naitwa juu Tuesday ingefika asubuhi ningeachiliwa. So Tuesday kufika ikakuwa jioni, ikakuwa nani aje mzee kuja, ikakuwa nimeenda hapo nikachukuliwa mavidole. Nikajua kwani ni serious hivi? Simi nikapeana vidole, ikakuwa nikaandika statement yangu, kuandikisha statement zangu ikakuwa on Tuesday asubuhi, Wednesday asubuhi ni watu wafikishwe nini Makadara. So nikaona nishafika hadi Makadara na this one is yeah, sasa imekuwa serious na ni nani inaweza face? Akina Churchill walishanikatazaga kuhusu huyu madam, my family members actually. So kuwa reach ilikuwa yani kuambia story ya huu mdem itakuwa itaweza huu mdem yeye ndiye amefanya nikakuwa kwa hizi shida, juu hata pesa nikimake ikiingia kwa M-Pesa, my bank account, payslip yangu, pesa ikiingia, nilimuentrust. Mi ni ule msee nikitokaga job na you are my baby mama ama we you are my wife, mi nitakupea details zote. Mi nilikuwa natokaga kwa mshahara hata na ule madamu mwingine kwa bahasha nampea yote, namwambia nipatie tu ngiri 3, hizo zingine bajetia. Hivyo tu ndio imekuwaga na wanawake. So imekuwa mpaka nini, bei yangu inaingia kwa bank, unapata ame withdraw. Saa zingine nafanya job nikitumia, unapata kumbe ako na M-Pesa app, unapata kidogo do ashawi ametumia send to send to send to send to. Ikakuwa sasa, ikakuwa nikajaribu kuvumilia, sasa ilinifika kikomo no hiyo siku. So ni hapo ndo tulianza hizo vurugu na nilifanya venye inawezekana, na yeye si mtu wa kuambiwa. Saa hii nikiwa cell on Monday, ile ndo ilikuwa kwa M-Pesa yangu ashajitumia, kuangalia angalia kidogo, amemodify mpaka pin number. Siwezi access M-Pesa pin saa hii juu itabidi tu tena nimebuy another line ndio nifanye nazo hizi transactions zangu. Ni madam yani anapenda do do tu hivi, akishika do na do hailali, ukimpea do hivi ni kwa baa kulewa, ni dem yani. Alafu ana realize saa zingine hii hakuna, hii hakuna, nakwambia subai subai, mbona hujafanya hii, mbona hujafanya hii, na do ile uko nayo yote anaenda nayo. So nini inaendelea? Aha. So hiyo hapo tu ndio kidogo niko na tashwishi na huyu madam, na mimi nishaza na yeye mtoto wangu tena nampenda sana, just the way yeye anajua pia yeye pesa ikipungukaga upande yangu ndio unaonaga analeta shida.
Anatakaga tu ikue cash ina flow. Cash anatakaga tu ina flow. Hivyo tu, hiyo ndio shida yangu na huyu mwanamke, na sijui kama nitamreach out tena, and nimejaribu hata kumpeleka kwa children's department huko Umoja, huko kwa chief, tutatue hii shida kidogo. Anakuja anani sweet talk, ananiambia wacha mambo nini, nitarekebisha. Anakaa wiki moja mbili, anarudi tu to the same trend. Imekuwa tu ni on and off, on and off. Mi nimechoka. Hata ni Mungu tu venye nilikaa huko nikajimeditate, nimetake time nikajiita committee, nikaona this is not the right way to go. Juu unapata hadi hata saa zingine, eh? I've got a family huko huko home na support. I've got three kids with the other woman, and the other woman being that alienda kwa nimeoa atarudi na nimwachie hiyo nyumba huko nikuja niishi huku na huyu jo ni venye budake pia aliona age difference. Budake uniitaka, "I don't want to see you with that old mzee, I'll support you in everything." Na yeye ni nani? Anataka support ya budake na anataka support yangu. Budake umlipiaga nyumba, hiyo sijakataa, na nilimwambiaga budako, mbona mi nisilipe nyumba kusupport na food? Ikakuwa ni aje wewe, acha lipe. Anaangalia mahali kuna uzito, kulipa nyumba na food gani iko expensive? Food definitely. Na food yake inakuwaga leo tunakula nini? Leo kuku, eh? Le kesho nyama, eh? Hakuna story na ati mboga mboga, samaki. Unajua sasa hizo shida ndio kidogo zimenipush to that extent, juu nimejaribu kumsweet talk saa yote. Very sorry for you people, especially women gender. Mi sikuwagi violent na mimi napenda sana kuishi na wamama, ijapokuwa sijapata the right woman. Na ule mwingine tuko naye pale, ule kidogo aliendaga akarudi, na sister ndiye alimrudisha. I don't have anything attached with the other woman except taking care of my children. Na nikidhania nimepata wife material, kumbe hakuna mtu hapo, hakuna mtu hapo. Na ni mtu kidogo mkikosana na yeye hivi, ni mtu atatafuta ma ex wake. Waga saa kidogo anakwambia, unaona ana communicate na ma ex, ma ex ndiye ana communicate nao. Nimevumilia kutosha TikTokers, especially Lady Jacqueline family. Kama nimewakosea, I'm very sorry. But at the end of the day, kila mtu ako na life yake, wacha kila mtu aishi kivyake. Nionyeshwe tu venye nitalea huu mtoi. Huu mtoi ndio the only thing that attaches me to the lady. Bila huu mtoto mi ningekuwa nishana wa kitambo. Ni huu mtoto tu. Na yeye ushindaga amesisitiza sana kuhusu huyu mtoi, ndio anajipataga kidogo nimeenda naye, nimekuwa na yeye every time. Saa kidogo unakuja ama ukuji, uko wapi, umefika wapi? Sa hizo mtu she doesn't cook, she doesn't clean, she's just there. Pesa kidogo ukifika kwa nyumba, labda siku hiyo anataka kupika, akona kanusu kake hapo ka BI, wanaita BI, unapikiwa na katei kanatembea. Na mimi ni Muslim. Ameni push to an extent pia mimi nikaanzaga kuendaga kwa mabaa, of which I was not that type. Mi pombe tulikunywa tukatosheka, lakini nilijipataga mkiwa na yeye ashakuwekea glasi, babe, babe. Hebu jihadharini sana tena na utu tumtu tunaitaga babe saa yote, babe, babe. Kunaga ubeba hapo, hakuna love kwa wanawake. Wanawake wana take advantage of the situation. Na woman ni mtu anaweza toka from one relationship to the other. So mi nilipigana, budake ndio waga kidogo alimtumiaga pesa wanishike, wakanishika.
Sasa nataka kukesi nao na niko very grateful mmenitoa kwa hiyo nini inaitwa nini, the jaw, hiyo meno ya krokodile. Sasa nataka ku refresh my mind, ni move forward, ni make my life ikuwe better. Life yangu imekuwa mbaya since nikutane na huyu madam, si siri. Ni hayo tu naweza waambia. Any question? Ralph? Hello?
Aya, Judge, it's your time to shine. Guys, kunanyesha Kisumu ile mbaya, so I have to keep muted. Aya, anyone mwenye nini
Sorry, I came very late.
ako na swali.
Alafu niko na iko mbaya sana. Alafu niko mahali, niko kwa nini? Niko kwa ndege. Tuko tunapokea pesa kutoka Ulaya kuingia Ujerumani. Ex wa nani? Ex wa Wajackoyah. Alafu sasa hizi tuko na I'm trying to repatriate Kapunye. So mtani allow please. Niko kwa ile sana. Thank you. I'll be here seated.
Thank you. Thank you, Judge. Thank you. Aya, guys, so I've actually invited Paulina Pau aja kuja hapa juu.
Sema wako na
Ye ndio ilifaa awe anauliza maswali kwa sababu Pau, kwa nini upande sasa? Yaani mbaya sana Shixmoa, ni mbaya.
Ni mbaya.
Pau, kwa nini sasa?
Amesema wako na Kapunye huyu Raf.
Unajua tu jaji wetu lazima alete nini comedy hapo ndani. Sawa, okay. So mimi Kenya naweza kukwambia nani? Nataka kukuuliza Wajackoyah. Guys, we need a box yeah, we need people who are asking questions. Moderators, mta drop tulete watu wa maswali. Sawa, don't up moderators, please. I beg you guys, don't up moderators. We need those coming to ask questions because that is what we promised TikTokers ya kwamba yes, all we are doing is helping Wajackoyah get his right. Alishapewa bail, so for that reason it was his right atoke. Wengi wenu mlikuwa mmeogopa ya kwamba akitoka bibi yake will not be safe. Okay? Sasa it is your time now to ask him questions. Wajackoyah, Kenya nataka kuuliza, umesema kwamba she is your baby mama. So you haven't actually called her your wife. So meaning sisi tunajua sasa ilibidi tumsecure kwanza jana kabla tujakusaidia, kwa sababu tukuwa tunataka utoke jela na yeye pia maneno zake ni mbaya. Kwa hivyo mwenye tulimsaidia jana financially ilikuwa yeye, waelewa. Hata tulicharazana sana na dadako. Dadako alikuwa yuko huko ana nini, anatucharaza anasema, "Ah, msaidieni, msaidieni." So tukamhurumia tukamsaidia. Saidi, sawa sawa. So sasa ndio tukakusaidia leo. So kenye tunasema ni hii. Umesema kwamba yeye sio bibi. Kwa hivyo sisi kenye hatutaki ni kuwaona pamoja tena, kwa sababu amesema ya kwamba umemthreaten utamuua. Sasa ndio tukamwambia baby girl, mtu mwenye anakuthreaten atakuua siku moja, indeed atakuwa. Kwa hivyo achana naye kabisa. Akasema hata wahi rudi kwako. Kwa hivyo is it the bail money tumelipa on condition that you will stay away from Kandi completely. Is that okay? Ebu chukua mic, ongea.
At first ni mtu muongo sana. There is no any message nimemwambia ati nitamuua. Hata nikiwa huko cell, eh? She came with the P3 na hiyo charge sheet mliona hiyo P3. P3 inaonyesha it was just a small harm that happened during that altercations. Na katika harakati nilimuona station, nikaambiwa na polisi, si ndio huyu baby mama, fanya hivi, sumuite nini uonge naye. Nikajaribu kumuita mbele ya mapolisi, alilenga na kulenga. So hiyo kuthreaten Hiyo kuthreaten hiyo ni yeye anajithreaten. Sina time ya kumthreaten, sina time yake. Kazi yake ushindaga on and off, ushindaga tu kidogo, mara mkikosana amekimbia, eh? Ameenda kwa mabeste. Ni mtu yani nyumba inajaga mabeste tu saa yote full time. So mi sina kazi yake please. Mkimuona mumwambie sina kazi yake. Ile kazi niko nayo ni ya kijana wangu, na sijui venye nitaraise huyu kijana with this hullabaloo going on around here. Kijana wangu tu ndio nataka ni mraise, na nilikuwa najaribu tumraise kwa hiyo unit ya huu ni fathe, huu ni madhe. Mi sitaki mambo yake, and I know where she's getting all this from. Akona brother yake mwingine hapo, ni brother mmoja waga ni mtu ako na suti mbili tatu, pigaga masuchude zake hapo, akienda kuhustle tao. Ni mtu pia yeye kujidaigia na kakitu, sasa ndiye anamcontrol. Ni mtu alifungiwaga nyumba huko mali alikuwa naishi. Sasa ni hapa hivi ndiye anaona ati sasa hivi venye kwanza mmemleta kwa TikTok platform, anaona ata make something out of it. Na yeye pia alikosana na bibi yake juu ni wale unajua hawa watu wa smart saa yote suti suti, sijui kaunda, hawanaga kakitu. Afadhali sisi tunavaa majako kama 20 50, tunaweza pata hata thao mbili thao tatu kwa siku. Utu tu wingi tu waga ni tuconman, alafu ameshikana na madhake budake. Budake ni pasta hapa hivi. Budake ni pasta wapi? Hii area ya huyo ni mtoi wa pasta by the way. Waga pasta hapa Redeemed hapa hivi kwa hata Kitonga. Huyo budake ndiye amekuwa akifuel hizi difficulties. Budake umdiscourage sana kwangu, na yeye waga saa yote anataka kustick na mimi. Budake ni yule msee atamuonyesha, atamsupport na kidogo, hata hiyo support anamleteaga yote inaenda kwa pombe. Nikaa hiyo pesa nikaa alitolewa kafara na hiyo familia yao. Mi nimejaribu sana kuishi na huu madam, imenilemea majamaa. Madam afanye ulale kwa simiti siku mbili tatu, alafu tena bado. And it is not the first time. There was a time hata during the foundation days, I think hapo ndio ilianzaga hizi. Mwanamke anatoka kona mimba, ameenda kwa baa, analewa, mi niko kwa nyumba, anarudi anastaga eh? Kidogo juu nilikuwa na kina watoi wangu pale, ye kazi yake ni kuingia jikoni na kutafuta ni nini imepikwa kule, ashibe, arudi alale. Ni mtu anakwambia she's not a morning person. Ni mtu anarudi kwa nyumba saa 10, saa 2 labda asubuhi, alale mpaka saa 6, saa 7 huko. Akiamka tena atoe lock. Ni wale watu lalaga na pombe kando ya bed. Shaionaga watu kao blue eyes inakaa hapo kando ya bed. Akiamka akishtuka kasip, akiamka kasip. Mtoi ni mtu wogaga mara tatu mara after 3 days. Mtoi mdogo kaa huyo ha? Anaoshwa mara tatu. Mtoi anaweza shinda na diaper. Mi ndio muchange diaper mtoi. And then that is why niliona she cannot take care of that kid when I'm away. So I had to chip in, and that is why I was always around her. But if at all she thinks that I'm not worth it, then mi sina any bad feeling with about her, but mali amenipush, ami nimechoka. Wacha niendelee nitengeneze maisha yangu. Amenidisorganize, ilibidi hadi hata niache kazi. Niko na kazi ingine na huko Katani kazi unapata mtu amerudi kwa nyumba saa 2 asubuhi, amekuacha hapo na mtoto na kazi unafaa uingie saa 2. Utaingiaje kazi saa 2? Absent, absent. Nikikuonyesha payslip zangu za for the last 2 months unapata nimepiga absent kaa nane, and absent unajua venye huaffectigi pay. So mdosi akaona huyu jamaa na maabsent zake, wacha mi nikamwambia hii kazi sitawezana nayo. You I was taking care of that kid.
And she knows it very well. And she cannot explain here. Ni muongo, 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 uongo ndiye amejaza. Si mtu trustworthy. Na vitu atakwambia vitu zingine, anatakaga sympathy always. Anatakaga tu mtu wa kumhurumia. Lakini mali imefikia Lady J and the crew, I'm very sorry for her. Mi nataka tu kujua venye nitalea huyu kijana, hiyo tu.
Lady Jane, kuna swali.
Juu
Before you ask a question, wacha kwanza niulize Wajackoyah kwa sababu kulikuwa kunanyesha, it's raining a lot in Kisumu by the way. So sisikii vizuri sana. Wajackoyah, did you take accountability for beating up your wife and busting her lips? Hapo unajua sijasikia, ni venye kulikuwa kunanyesha, so hapo sijasikia bado.
Accountability kufanya
For the assault, for the assault.
Accountability for the assault.
Yes. Sijasikia hapo. Pengine umesema na kulikuwa kunanyesha.
Yeah, but
You regret your actions?
Yeah.
To regret
Yeah.
My action.
Remorse. Any remorse at all? Kwa sababu mimi nimesikia ni kama ume nini ulikuwa unaongea unaelezea kitu kilifanyika.
I'm very sorry for whatever happened.
Yeah.
Kidogo tu juu ni kama haongei. Let me just say something please. One minute, nataka kudrop.
No, anaongea. Real squad. You have to wait. Anaongea. Wacha ongea amalize and then you take the mic. Sawa. Thank you. Aya, Wajackoyah chukua mic.
For the accountability, I have to be accountable because I made some bodily harm to her. I have to account for that. And then she was right to go to the police station, but it was not her intention